Al-Habshi, kuanzia mwanafunzi wake Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habshi mwenye Risalatul Jamia, na wengine waliofuata kina Habib Hamid bin Umar Baalawi na wote, Habib Umar bin Sumait mwenye Saltuka ya Maulaya Tafrija Kurbati, wote Umar bin Zain bin Sumait, wote ni wamepita katika nuru na njia ya Maulana Al-Haddad. Fajamiu man salaka tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihi alwaqad. Akasema Al-Habshi, asema fahuwa imamun lilmuhtadina wa ka'batun lilqasidina wa mafkharun lilwadi. Fakhri ya wadi Hadramaut yote Maulana Al-Haddad. Leo nenda mashriq, nenda maghrib ulimwenguni, Maulana Al-Haddad julikana. Pengine kuna mahali Faqih Muqaddam hajulikani, pengine kuna mahali Sheikh Abubakar bin Salim hajulikani, lakini hakuna mahali utaenda Maulana Al-Haddad hajulikani. Kama hajulikani yeye, kazi zake hajulikana. Hakuna mahali utapata Ratibul Haddad, hakuna. Hakuna mahali utapata Wirdul Latif, hakuna. Imeenea mashriq na maghrib. Na yake aliyofanya yote haya ratib na yote amepata kwa Faqih Muqaddam, amepata kwa Sheikh bin Salim, ndio mashrabi yake. Akasema qarrat bihi ainu nabiyyi Muhammadin sallam, qarrat bihi ainu nabiyyi Muhammadin fahuwa lahu min ahsanil auladi. Yani yeye Maulana Al-Haddad Mtume sallam ameridhika naye, amepumbaa naye, amefurahika naye. Yani kazi alizofanya yeye, qarrat bihi ainun nabiyyi Muhammad. Sisi leo tukizaa tuomba watoto wetu Mungu ajalieni qurrat ain Sayyidina Muhammad sallam. Ha? Sasa kwenye Qur'an Allah sema nini?
وهب لنا من أزواجنا قرة أعين
Qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina.
إماما.
Sasa huyu qurrata a'yun kwa sisi, lakini Sayyidina Maulana Al-Haddad qarrat bihi ainun nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ainu nabii yuko katika aini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Akasema fa innaka bi'ayunina, na la yalla binadra min al-aini arrahima qarrat bihi ainu nabii Muhammadin fahuwa lahu min ahsanil auladi. Katika kizazi chake Mtume sallam, katika watoto walosulihi zaidi na waliokuwa wema zaidi na walioeneza da'wa zaidi ni Sayyidina Maulana Imam Al-Haddad. Na sababu ya kupata daraja zote hizi kweli alikuwa na ilmu, alikuwa na ibada, lakini iliyomfanya yote ni da'wa. Ndio kaitwa Qutbul Irshad wa Ghawthul Ibad wal Bilad. Qutbul Irshad maana yake qutbud da'wa, qutbud da'wa wal irshad. Ameshughulika na da'wa biqalamihi wa qadamihi, si kwa kalamu yake, si kwa miguu yake, kwa kutembea. Na mwajua sira yake alikuwa kuona haoni kwa macho ya dhahir, lakini Mungu akampatia basira. Ametunga vitabu hivi, mimi na yeye tunaona tujaandika hata kitabu kimoja, vitabu kadha na kadha. Amesomesha, misikiti mingapi amejenga Maulana Al-Haddad. Moja katika misikiti yake maarufu Tarim, Masjidul Fath, ambapo kwamba wafanya maulidi makubwa yake, Masjidul Fath, msikiti mkubwa. Na katika kitabu chake kalamu yake Tathbitul Fuad, utaona misikiti yake aliyojenga misikiti kadha na kadha na kadha. Na mwanafunzi wake Ahmad Zain akajenga misikiti mpaka aitwa Abul Masajid. Mwenye Risala Jamia kunia yake aitwa Abul Masajid. Ana watoto, ana Jaafar, ana kadha na kadha, na Salma, lakini aitwa Abul Masajid kwa sababu alipokuwa na inaya kujenga misikiti. Kwa hivyo Maulana Al-Haddad kwa ikhlasi yake yeye Mungu ampatia tawfiki, akampa na alaka kubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wali min jaddi, asema wali min jaddi sirrun wa wajhun wa irthun wa li min jaddi Rasul sallam, asema wajhun wa sirrun wa itharun, asema mimi kwa babu yangu nina uso, nina irthun, nimepokea, nimerithi, nina ithar, Mtume anitanguliza mimi kuliko wengine, yani ninachokitaka Mtume sallam anipitishia. Na ndio utaona katika ikhlasi yake na alaka yake ya Mtume leo mpaka leo, ukienda Madina katika Al-Hujra an-Nabawiyya Sharifa ndani kuna kasida yake imeandikwa, nasemaje? Nabiyun khulquhu al-azim alladhi, kasida ya Imam Al-Haddad imeandikwa ndani ya Hujra Sharifa katika beti yake moja, nabiyun Khuluquhu al-azim alladhi 'azzama ar-rahmanu fi sayyid al-kutubi. Hiyo beiti imeandikwa katika Hujra Nabawi Sharif, na kasida yote iko, lakini hiyo ikatiwa yani maandishi meusi zaidi, yani bold, yani ikawa yaonekana zaidi. Lakini kasida kamil ndani ya hujra, pale nje huioni, ukiingia ndani ya hujra mpaka leo iko. Alikuwa na WhatsApp, alikuwa na magazeti yaandika, ama alikuwa na TikTok, ama alikuwa na makamera, hakuna chochote. Lakini angalia ikhlas. Kasida wako mashair wangapi wamepita duniani? Ha? Wangapi mashair? Kuna kina Busiri, kuna tuseme hawana ikhlas, lakini kila mmoja ana alaka yake na Mtume sallam, na kila mmoja amepawa kwa ndia yake. Busiri amepawa kwa ndia yake, Kabuli hakuna kasida mashuhuri katika kumsifu kama Burda, lakini kila mmoja ampawa kwa namna yake. Kwa hivyo Maulana Al-Haddad hivi ndo alivyokuwa ibada yake. Ambiwa kwa siku moja alikuwa akiswali dhuha rakaa 100, dhuha peke yake, kando na uradi wake na kusomesha kwake na yote aliyofanya. Asema mwenyewe, asema ma min sunnatin, ma min sunna, hakuna sunna ambayo kwamba nimeisikia kwa Mtume sallam wasalani illa wa arju anni qad amiltu biha, hakuna sunna niliyosikia kwa Mtume kwa amefanya. Hakusema nimefanya sunna zote, anasema hakuna sunna ambayo imenifikia mimi, na sunna pengine nyingine haijakufikia wewe, ya kusanya elimu yote. Tawadhu yake, japokuwa yeye ni bahari katika ilmu, lakini tawadhu anasema hakuna sunna iliyonifikia mimi illa wa arju, tena kusema ya tahqiqi, lakini ni hakika bila shaka, anni qad amiltu biha, nimefanya kazi. Na hii ni babu kubwa, babu al-amal bil ilmi katika tulab al-ilmi. Nyinyi leo mwasoma ilmu, kazi kubwa baada ya kusoma ilmu ni kufanya kazi ilmu. Asema Mwenye Zubad, fa'alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubad al-wathan. Alim, na alim si lazima uwe mufti wala uwe alim. Wewe umesoma kana wa akhawatuha, sawa, umesoma sunanul wudu, umesoma, wewe ni alim katika ule mlango. Umesoma sunanus sala, umesoma witri, umesoma dhuha, wewe ni alim katika ule mlango. Fa'alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubad alwathan. Akasema fa'mal walau bil ushri kazakati takhruj bi nur alilmi min dhulumati. Fa'mal, fanya hata kama ni 2.5%, walau bil ushri. Zaka utolewa ngapi? Rubu al ushri. Fanya hata kama ni hiyo. Takhruj bi nur alilmi. Wewe umesoma sunna za swala 100, fanyia sunna 10 hata 5, lakini wewe umesoma sunna 100 hata moja ufanyi kazi, itakuwa hakuna faida ya ilmu. Nasema alilmu yahtifu bil amal, ilmu zote yaita yanadi, amali iko wapi, iko mahali. Fa in ajabahu, amali ikiitikia kuja, elimu itabakia, wa illa irtahal, wa illa elimu itakwenda zake, itagura. Ikiwa amal haifuati ilmu, ile ilmu haibaki. Katika asbab ya kuhifadhi masala ni al-amal bil masala. Lakini ikiwa wewe wasoma ilmu, ilmu ile haina amal, itakuwa ilmu ile haina baraka. Mtume akasema sallam, man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Ukitaka kufunguliwa zaidi, kile kichache unachosoma kifanyie kazi. Mungu atakufungulia ilma ma lam ya'lam. Ilmu ambayo kuna ilmu wahbi na kuna ilmu kasbi. Kasbi ndo asas na wahbi iko, lakini wahbi haiji mpaka kwanza ufanye nini? Fanya kasbi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Wewe fanya bidii yako, kisha umtawakkal na Mungu subhanahu wa ta'ala. Lazima wewe ufanye sababu. Soma kwenye Qur'ani, Allah amwambia Nana Maryam alayha salam, wahuzzi ilayki bijid'in nakhlat tusaqit alayki rutaban. Sayyidina Maryam iko katika makhab, faajaaha almakhab. Mwanamke kwanza, zote mwanamke aweza kutingisha mti akaangusha tende? Hata mwanamume hawezi. Sasa mwanamke tena ana mimba, tena si mimba tu, katika machungu ya uzazi. Allah asikia njaa, akuletea chakula, akaambiwa Tikisa mti. Akitikisa tele zitaanguka, zitaanguka. Lakini kwa kuwa afanye kitu kidogo kwanza, kisha ndo Mungu atakupatia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Kwa hiyo fanya bidii katika amal, elimu yako itapata baraka. Na hivi ndo tofauti ya tariqa al-Ba'alawi na tariqa zingine. Tariqa al-Ba'alawi yahimiza zaidi al-amal bil-ilm, al-amal, amal, amal, amal. Na amal ndio naambiwa ndio hiyo suluk. Umesoma kadha, ufanye kazi ulichokisoma. Kwa hivyo tufanye bidii katika kufanya kazi, chochote unachokisoma fanya bidii ufanye kazi. Na katika kusoma kuna wasoma yenye kufanywa na wasoma yenye kuachwa, na yale ya kuachwa pia fanya bidii uyawache. Al-Imam Abdullah bin Tahir bin Hussein asema tangu abaligh hakumbuki kuwa amefanya makruhu, tangu abaligh hakumbuki kuwa amefanya makruhu. Ma hamamtu bimakruhin qat. Sisi tumfanya haramu ngapi? Yasema ma hamamtu, wacha kufanya makruhu, hata kutaka kufanya. Na si kule, hata hapa sisi tuwasikia mwenye Badawi rahimahullah taala, wakati wa ugonjwa wake taabani, amekuja mtu amtawadhisha. Katika kumtawadhisha akaanza kumtawadhisha mkono wa kushoto kabla, akamwambia mimi umri wangu sikufanya makruhu, nataka kunifundisha makruhu leo. Na yeye mgonjwa taabani ana udhuru. Lakini Al-Imam Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, Sheikh wake Habib Umar bin Hafidh, alikuwa mgonjwa taabani, ana udhuru wa kuswali nyumbani, lakini amesoma amal bil ilmi, akawa amkodisha mtu amlipe mshahara ili akae naye nyumbani aswalishe jamaa naye. Sisi tufahamu vizuri, ni mgonjwa, ni mtu mzima, ana udhuru, lakini ili fadhila ya jamaa atafuta mtu amlipa mshahara ili abaki naye fanye nini? Aswali naye jamaa. Sisi ukipata udhuru kidogo tu basi bana, mimi nasinzia leo alasiri, leo hivi. Sasa hiyo ni watu wa nje. Tulabul ilmi sisi ndo tunafaa tukue zaidi, kwa sababu wewe ndio kioo cha jamii. Watu kuangalia wewe, wasema bil milhi nuslihu ma yukhsha taghayyuruhu. Watu ukiwa samaki ikiwa ambaye akioza sio mpaka chumvi, yani kitu kitakuharibika wakihifadhi na chumvi. Sasa ikiwa ile chumvi yenyewe, fa kaifa bil milhi in halat bihi al ghiyar, ikiwa ile chumvi yenyewe imeharibika, yani ile dawa ambayo kwamba wahifadhia vitu imeharibika, tahifadhia tena? Hakuna tena. Kwa hivyo sisi bisalahi tulab alilm yasluhu almujtama. Siku zote usijiangalie kwa mimi nikiharibika naharibika mimi. Wewe ukiharibika mwanafunzi umeharibu umma, umeharibu. Kwa sababu Mungu amekuwa katika nafasi ambayo kwamba waweza kufanya mambo mingi. Amekuwa katika nafasi ambayo kwamba ni manafasi ya manabii wake. Hakuna tena manabii. Sisi balighu anni walau aya. Kwa hivyo tufanye bidii katika talab, na bidii katika bidii ni wewe kuwa na wijha maksad yako, kwa mimi nakuja hapa kusoma, mengine yote kando. Tuambiwa Maulana Muhammad bin Abdullah al-Haddar, si mtu wa zamani, miaka 20 pengine tangu kufa kwake. Asema alipokuwa ameenda kusoma Ribat Tarim, amekaa miaka 4, amehifadhi Zubad kwa siku 50. Unajua Zubad eh? Tumehifadhishwa hapa lazima. Kwa siku ngapi? Asema ilipokuwa bidii yake kwenye kuhifadhi, akipaka mara nyingine akisinzia, kule kuna majabia, moja majabia yale ya maji, hakuna mifereji ilikuwa wakati huo, birika yale ya maji. Akisimama katika kikuta, akikaa ambao huku ni maji, huku ni kuanguka chini, asinzia taabani, ashika kitabu cha Zubad ahifadhi ili na bila shaka utasinzia tena, usingizi utaenda zake, usingizi utarudi, huku ni maji baridi na huku ni kuanguka chini, utasinzia tena? Huwezi kusinzia. Akahifadhi hivyo kwa siku beti 50, kwa siku kadha, mpaka akahifadhi Zubad kwa siku 50. Sisi leo pengine tuna miaka kadhaa hapa mpaka leo ndio Zubad bado. Si nyinyi, si sote eh?
Kwa sababu gani? Himam ziko chini. Alivyokuwa na wijha katika kutafuta elimu, akiletewa barua yake kwao ni baidha, amesoma Tarim, akisoma shekhe wake alikuwa Maulana Abdullah bin Umar al-Shatiri, babake Habib Salim Shatiri ambaye kwamba tulimzuru pamoja na Sheikh Hassan. Asema kila barua ikija, akiletewa barua aiweka chini ya mto, akiletewa barua chini, hafungue. Baada ya miaka 4 akishamaliza kusoma atakwenda zake, akafungua barua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya kwanza asema fulani harusi yake siku kadhaa, nyingine barua nyingine fulani amezaa, barua nyingine fulani amekufa, barua nyingine fulani mgonjwa, ombe Mungu, barua nyingine barua, akaombea Mungu yule aliooa ambariki harusi yake, aliozaliwa Mungu amjalie mwana wa kheri, aliokufa Mungu amrahamu, aliokuwa na maradhi Mungu. Akasema ingekuwa nafungua barua kila siku singesoma mimi, singemaliza kusoma. Leo harusi naenda harusi, leo mazishi naenda mazishi, leo mgonjwa naenda kwa mgonjwa, leo hivi naenda arudi, muda utaisha hivyo. Kwa ukiamua mimi nimeamua kusoma Markazul Haddaad ama Daru Tauhid ama Al-Ghanna ama madrasa fulani, yani wewe tafarragh lililmi. Si kila harusi utaka kwenda wewe, kila mazishi utaka kwenda wewe. Zamani ni barua, sasa ni simu, kila kitu, kila siku, kila kitu. Hiyo barua zamani, barua yenyewe mpaka ifike pengine achukua miezi ama mwezi. Sasa ni simu, kila kitu pale pale. Fulani amekufa, mazishi kesho saa 10, kadha kadha. Zimekuwa mawani alilmi zimekuwa nyingi na qawati alilmi zimekuwa nyingi, yani distraction, kizuizi na vishawishi. Qawati' vizuizi na vishawishi, mawani, yani huyo mara huku mara huku. Katika mawani zingine ni wewe kuona mimi mkubwa siwezi tena kwa halaka hii, ukajiona wewe uko juu kushinda kile kitabu, ama ukaona yule mwalimu uliopangiwa na ustadhi ya kusikiza kusomesha, ukaona yule hafai, nikakuona ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu, ukajipatia afadhali ya ustadhi, anipatia huyu mtu mwenyewe, huyu amekuja juzi, huyu mwenyewe hivi, mwenyewe hivi. Kwa hivyo tufanye bidii insha Allah taala. Najua wakati wa asri umefika insha Allah. Bila shaka itakuwa si mwisho. Tumekuja hapa, nakumbuka nikija hapa wakati Ustadh Salim Faiz akisomesha hapa miaka ya nyuma, na Ustadh Hassan pia alikuwa yuko wakati huo, na sasa Ustadh Hassan ndo mudir. Inshallah Mungu ampe umri, ampe siha na afya, ampe tawfiq. Na mzee wetu Habib, muombe Mungu sana. Hamu ya kila ukienda kumtembelea Mombasa, yeye afikiria Watamu, Watamu, Watamu na da'wa, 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 ndio hamu yake. Mazungumzo yake moja mbili, Watamu. Akisikia Watamu yalia, akisikia Sharif Haddad yalia, akisikia da'wa, yani hamu yake yote nini? Ni mambo ya kheri. Kwa hivyo tumuombe Mungu, Mungu ampe shifa, amuinue salama insha taala, aweze kuendeleza yale ambayo akiyafanya, na maustadhi wetu wote ambao wako hapa, Mungu awabarikie inshallah. Mungu awafungulie futuhul arifin, awajalie katika tulab ambao watakuwa ni nurun fi mashriqi wal maghrib insha taala, na yote kwa kutengeza nia zenu, kuwa na adab na walimu wenu, na kufanyia kazi yale mnayosoma, na kumwadhaba ala adhkar na aurad na suluk, ndio muhimu zaidi. Athari ya ilmu itaonekana, nuru ya elimu yako. Lakini ikiwa wewe wataka elimu peke yake bila amal na bila suluk na bila ibada, elimu yako itakuwa haina maana. Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan, jalia elimu iwe chumvi, unga uwe adabu. Lakini ukifanya elimu ndo unga, adabu ikawa ni chumvi, utapotea na utapoteza. Si utapotea tu, utapotea na dhallu fa adallu, mtu anasema wao wampotea wakapoteza na watu. Duatun ala abwabi jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala najina minhum inshallah. Bila shaka mimi nimekuja hapa pamoja na ndugu zangu, Mungu ajaze khair na wao pia. Na kuja hapa sio kwa pengine kuna ilmu zaidi, ni ile mimbab fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na katika tazawur ukhuwa fillah, na kutembeleana kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi insha taala bila shaka mkija Mombasa tutaonana, na pengine kwa uchache wa fahamu zangu na akili yangu madhambi yangu mingi, kama sijafahamu nikumbushe na mimi nikumbuke tumeonana Darut Tauhid ama tumeonana Markazul Haddaad. Manake binadamu wa khuliqa al-insanu dhaifa, naweza kuwa nimekuona hapa lakini kwa kule ustadh kama sahau, usikasirike. Sema ustadh madharau, sema dharau, mwanadamu dhaifu, niombe Mungu, sema ustadh, tukombea Mungu inshallah Mungu afanye usisahau tena. Sawa, shukrani.
Shukran. Hadi.